Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwalimu Mwaigaga. Kwa hiyo nimeongozana na watumishi huku mbele, lakini pia nimeongozana na wa kwanza, nianze wa katikati, karibu ujitambulishe mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
Amen. Lakini wa pili huyu ni mwandishi, ndiye anayerusha hizi habari ambazo nasema Ebeneza TV, ndiyo akueleze vizuri jinsi ambavyo unaweza kutupata kwenye Ebeneza TV kwenye YouTube. Karibu ujitambulishe, lakini pia waelekeze na wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia na watazamaji wa Ebeneza TV. Karibu jitambulishe na jina lako.
Amen. Amen. Kwa majina naitwa Mr. Tito Balama, ni director, nipo Tunduma, lakini pia nimeokoka na mpenda Mungu. Nasali Moravian, ushirika wa Tunduma.
Amen. Okay.
Jambo kubwa ni kwamba kuna watu wanaguswa na haya mahubiri, lakini unakuta wamechelewa kusikiliza redio, wanakuta yapo mwishoni. Tunatunza kumbukumbu hizi kwenye mtandao wa kijamii YouTube, lakini pia tuko TikTok, tupo Instagram na Facebook pia. Ukitaka kutupata sisi kwa mitandao hiyo ya kijamii unaweza ukaandika Ebeneza TV. Ile neno tunalitamka kwa Kiswahili, tutaka tusiwatese baadhi ya watu. Unaandika Ebeneza TV. Kule ukishafika kwenye mtandao wa YouTube, ili usisahau usikose mahubiri haya kila Jumatano ifikapo jioni saa 3 uwe unayapata. Unatakiwa usubscribe, lakini pia ulike na ucomment ili tuweze kujua kwamba watu wetu mpo mnatusikiliza na kuelewa. Utakapoguswa tuwe comment, share na kwa mwingine ili aweze kupata mahubiri haya. Lakini pia kama utashindwa kusubscribe au kuipata channel hiyo, naweza nikakutajia mawasiliano yangu, ukanitafuta WhatsApp nikakutumia linki ili uweze kusikiliza vizuri kabisa na kwa utulivu, kwa sababu ukiwa unasikiliza mwenyewe kwa kuirudia rudia pia unaweza ukaelewa vizuri. Namba yangu ya simu ni 07 47 44 66 75. Naomba niirudie kwa faida ya msikilizaji ambaye atakuwa anashindwa kupata mahubiri haya mtandaoni YouTube. 07 47 44 66 75. Nawapendeni sana. Karibuni kusikiliza mahubiri.
Asante sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na kukuamini. Asante kwa ajili ya saa hii, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa kibali cha kuipandia Tunduma FM kwa kibali chako. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tuwezeshe katikati ya kumfundisha msikilizaji wangu huyu Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, jidhihirishe mwenyewe katikati yake ili Bwana aweze kujiwezesha sawa sawa na jinsi ambavyo Baba unatuwezesha kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Sipi nafasi nguvu za giza, ninaharibu na kuteketeza, hazina nafasi. Ulinzi wako na utawala wako Baba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo, lazima mimi kama mwalimu nakuwa na kichwa ambacho ujue mtiririko ambao tunaoenda nao, tunaenda na mtiririko upi. Kwa hiyo somo la leo kichwa ni namna ya malezi ya waliookoka au wachanga wa kiroho. Namna ya walezi waliookoka au wachanga kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujua na watu wengi, inaonekana mazingira ya malezi yanasumbua, hasa mtu akiokoka, lakini pia mnatambua wazi kwenye neno la Mungu kwenye Marko 16 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akawaambia enendeni. Huyo ni Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi, aliwaambia, yani ukiokoka, agizo unalopewa na Mungu ni Marko 16 ule mstari wa 15 na 16. Neno linasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka ana kitu cha kwenda kuhubiri Injili ili watu waweze kuokoka. Sasa pointi yangu ipo ni penye akiokoka, namna ambavyo anahitaji kulelewa, namna ambavyo anahitaji kukaa kwenye uokovu. Ndiyo maana kwenye kuhubiri au kwenye mikutano ya Injili tunaweza tukahubiri alafu wakaokoka watu wengi, lakini ghafla shida wale walezi wa kulea wale waliokoka ndio inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo shida ambayo inapelekea sasa kwamba wale watu namna ambavyo wanahitaji kulelewa, ghafla wanajishangaa wakirudi nyuma. Na tutasoma kwenye mtiririko ili ujue. Nimesema unakuta kwenye mkutano wa Injili tunagharimia gharama nyingi, milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 30 na zaidi ya hapo. Ni mikutano ya Injili kwa sababu inakuwa na gharama kubwa. Lakini okay, wameokoka hao, ghafla ina maana mlezi wa kulea hayupo. Yani sawa na wewe umezaa mtoto lakini ghafla hutaki kumlea. Ndivyo ilivyo, ndivyo inavyotakiwa aliyeokoka malezi yake jinsi yalivyo, yanahitaji kwa uangalizi wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia neno la Mungu kutoka Yohana Mtakatifu 15 ule mstari wa 14 na 15. Nataka nitoe vitu vichache ili ujue namna ambavyo unahitaji kuwa na namna ambavyo unahitaji iweje na Yesu ilikuweje kwako wewe uliokoka. Lakini pia umeokoka, unahitaji kutembea namna gani kwa jinsi ambavyo unahitaji kutunza uokovu. Maana yake nini? Yohana 15 ule mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, ninyi mumekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho Yesu anajidhihirisha juu ya wanafunzi na juu ya wewe uliokoka ni kwamba unahamishwa kwenye sehemu ya watumwa, ghafla unakuwa ni rafiki wake Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya urafiki ni kwamba anasema hakuna ambacho nilichoambiwa na Baba yangu nisikwambie wewe. Kwa hiyo wewe huwi tena mtumwa, bali unakuwa rafiki. Kwa hiyo ukishakuwa rafiki, ina maana unamwelekeza kila ambacho anahitaji kupata, kwa sababu ndani ya nafasi ya urafiki ina nafasi kubwa sana katika wewe, katika kumtumikia Mungu, lakini pia katika kusimama na ajenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo urafiki anaoeleza Yesu ni urafiki wa ndani kabisa. Kwa nini nimesoma hiki? Nimesoma hiki kwa sababu ni namna ambavyo mtu ameokoka Mungu, kwa jinsi ambavyo unahitaji wewe uliokoka jirani, lakini wewe ambaye umewahubiria tayari watu wameokoka. Jambo la kwanza, unahitaji kupata rafiki sahihi. Rafiki wa kwanza ni Yesu, lakini rafiki wa pili ambaye anahitaji kukulea, ina maana ni mtu aliyeokoka ambaye unajua chochote atakachokuambia kitakuletea matokeo mazuri ya kwenda hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama hatakuwepo rafiki ambaye Mungu akakupa, lakini pia na wewe ambaye umeokoka muda mrefu, lakini huna ambaye Mungu amekupa mtu sahihi wa kukulea, lazima shida itakukuta ya kurudi nyuma. Na ndiyo maana unakuta tuna watumishi wengi waliokoka, lakini wamerudi nyuma kwa sababu ndani yao wameshindwa kupata rafiki. Ndani ya kupata rafiki, rafiki anapatikana namna gani? Rafiki anapatikana kwa kuomba kwa Mungu kwamba yupi Baba atakayenisaidia katika kunilea kwenye malezi yangu ya uchanga wangu wa kiroho. Kwa hiyo akishapatikana rafiki, huyo ndiye ambaye utakuwa unauliza kitu chochote cha kiroho ili akwambie. Atakuwa anakuuliza kitu chochote ambacho unaona kuna mazingira ambayo huendi vizuri, kuna mazingira ambayo unahitaji kuuliza, kwa sababu ndani yako hata kama una miaka 50 lakini umeokoka saizi, kibibilia bado ni mchanga. Tutaenda kwenye Biblia ili ucheki jinsi ilivyo. Hata kama una miaka 70 lakini umeokoka bado ni mchanga, kwa sababu unahitaji kumpata mtu sahihi ambaye anahitaji kukulea kwenye malezi ya kiroho. Hata kama wewe ambaye ulishaokoka muda mrefu lakini huna rafiki ambaye Mungu anakupa mtu sahihi, ina maana ujue una kazi ya kuomba kwa Mungu akupe mtu sahihi ambaye aweze kukuwezesha kwenye utumishi wako na kwenye matokeo yako ya kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye amesema mimi ni rafiki kwangu, yani kwa yeyote aliyokoka. Urafiki wa kwanza unaanza na Yesu. Lakini urafiki wa pili anakuelekeza matokeo ya kile ambacho unahitaji kwenda, kwa sababu ndani ya urafiki kuna matokeo mazuri ambayo ndani yako na unauliza umesimama kwenye nafasi ambayo ni nafasi ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema ni lipi ambalo baba yangu ameniambia, lakini nisikuambie wewe. Kwa maana hiyo wewe umekuwa rafiki. Kwa hiyo ukishakuwa rafiki ni kwamba Mungu atakupa na marafiki wa duniani ambao ndio sahihi kwako. Mwingine anaweza kushindwa kunielewa. Iko hivi, ni kwamba kila kitu ambacho mimi ninakifanya hasa kwenye utumishi wangu, ni kwamba nina watu sahihi ambao niliomba kwa Mungu. Ni watu kadha ambao niliomba kwa Mungu afa kanipa, alafu au ni rafiki zangu wakifika nyumbani, au ni watumishi ambao saa nyingine wananitangulia kiroho, lakini wanafika nyumbani. Lakini pia tunajadili namna ambavyo unaweza ukauliza maswali, lakini namna ambavyo unapewa kulingana na jinsi ambavyo ulivyo katika kwenye kumtumikia Mungu. Kwa sababu ndani ya kumtumikia Mungu kuna upana wake. Ndiyo maana ukitucheki tunahitaji kukupa kitu ambacho kinasema nini juu ya Mungu. Na ndio maana sio kinasema nini juu ya dhehebu. Tunahitaji tukupe kitu cha ambacho ni sahihi, kinasema nini juu ya uokovu, sio kinasema nini juu ya habari ya dini. Nitakupa kitu ambacho kiukweli, yani hakitakuchambua, kitakuweka kwenye level, kitaondoa mipaka ya dini, kitaondoa mazingira ya madhehebu, lakini kitakaa kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kwenye uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na faida ambayo unahitaji kupata. Kwa hiyo unagundua, ina maana okay, ambao wapo sasa, ambao ni watangulizi wetu waliotangulia kwenye habari ya imani, unagundua Mungu amenipa marafiki wengi wakubwa. Mungu amenipa marafiki wengi ambao tuna mazingira ya kuona kile ambacho nahitaji kukipata, kile ambacho nahitaji kuwa nacho ni mimi sasa. Lakini ghafla, ina maana mimi peke yangu na mimi nina watu wengi ambao wanategemea ni waelekeze, lakini wasonge mbele na wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa Mungu yeye alivyo, ndio maana hakuna aliye na kitu cha Mungu ambacho kimejitosheleza, hayupo. Hayupo. Kwa hiyo ukiona mtu anasema mimi nimekamilika, ni kwamba ndani yake ina maana kuna upungufu ambao haelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ndani yako tafuta mtu sahihi kwenye utumishi wako. Ukitafuta mtu sahihi kwenye uokovu wako, ni kwamba yule mtu atakuongoza vile vitu ambavyo vitaenda sahihi, ambavyo unavyoenda vinaku sahihi. Lakini narudi mbali na kitu kingine ambacho watu wengine hawaelewi, ni juu ya habari ya biashara. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mimi nimeviweka vipaumbele ni vitu viwili. Habari ya utumishi, unahitaji kupata mtu sahihi ambaye anahitaji kukulea kitumishi. Lakini kwenye habari ya biashara au kazi, unahitaji kupata mtu sahihi ambaye anahitaji kukulea kwenye kazi ya biashara au kwenye kazi ya kuajiriwa. Bila hivyo huwezi kuenda tu from where, kila kitu najua, kila kitu najua. Lazima kuwe na mtangulizi wako mbele. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana sisi hatupati shida kama Mungu anatuambia labda tuko kwenye biashara, labda ananiondoa kwenye biashara fulani na kunipeleka kwenye biashara fulani, ni kwamba ananiandalia watu sahihi ambao nikifika kule wala sipati hata shida. Mungu, hao watu kwenye uchumi wangu unanipa watu gani? Kwa hiyo Mungu ananipa watu sahihi ambao ghafla unajishangaa tukienda kwa maelekezo na tukifanikiwa kwa kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kupata mtu sahihi kwenye uchumi wako, unahitaji kupata mtu sahihi kwenye huduma yako na kwenye uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unahitaji kupata mtu sahihi kwenye ajira yako, lazima uwe na vitu hivyo. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uwe na maombi hayo. Ndiyo maombi ambayo yashike kasi ili Mungu akuonyeshe watu sahihi. Kama hajakuonyesha watu sahihi, kila siku utakuwa unaingia hasara. Kwa nini? Kwa sababu sio sahihi kwako. Wewe kwa jinsi ambavyo ya kibinadamu umeona ni sahihi, lakini Mungu anaona kwako sio sahihi. Ndio maana unaingia hasara. Kwa nini? Kwa sababu sio sahihi kwako, kwenye uchumi wako sio sahihi kwako. Ndio maana unafilisika. Umekosa nini? Umekosa watu sahihi wa kukupa maelekezo na wa kukupa kile ambacho unahitaji kusonga mbele kwenye biashara yako, kusonga mbele kwenye uchumi wako, kusonga mbele kwenye huduma yako, kusonga mbele kwenye kazi yako ulioajiriwa. Ukishindwa tu hapo, umechemka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Petro wa kwanza 2 ule mstari wa 2. Petro wa kwanza 2 ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, ili ucheki namna ambavyo Mungu anavyolinganisha vile ambavyo ulivyo. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Hapa anazungumza habari ya maziwa, ni kwamba anazungumza habari ya malezi, ambayo maziwa yale ambayo yana vitamini. Unajua maziwa ya mama ambayo mtoto anaanza kunyonya, yani ni maziwa ambayo yana vitamini, yana virutubisho yasiyogoshiwa, yani ambayo hayajachakachuliwa. Ndiyo ambayo unahitaji kuyapata hayo malezi kwa ajili ya yule ambaye anayekulea kiutumishi, anayekulea kwenye wokovu wako. Lakini kama utashindwa hapo, ndio maana utajishangaa mtu anarudi nyuma. Sawa sawa na Waefeso 4 ule mstari wa 15. Sawa sawa na Waefeso 4:15, vile watu wanavyorudi nyuma ambavyo hawezi kusonga mbele. Kwa nini? Wamekosa watu sahihi Wa kuwasimamia, wamekosa watu sahihi namna ambavyo unahitaji kusimamiwa. Neno la Mungu linasema Waefeso 4:15, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa maana hiyo unaweza ukachukuliwa na upepo ambao wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya uchanga ni kwamba kinachotokea ni kile ambacho wanakuelekeza ni kama sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu hujapata watu sahihi wa kukuelekeza namna ya faida ya wokovu. Kwa hiyo ukipata faida ya ukipata wale watu ambao ukala chakula ambacho ni chakula ambacho ni maziwa, chakula ambacho maziwa ambayo yanakufanya uwe imara kwenye wokovu wako, yanakufanya uwe imara kwenye yule ambaye uliyemhubiria, yanakufanya kuwa imara kwa vile ambavyo ulivyo, ni kwamba hayo maziwa ndiyo yatakayokuimarisha. Na hawa wajanja ambao wakija kukudanganya, saa nyingine watakuvuta urudi nyuma ambako ulikuwa unakunywa pombe, watakuvuta urudi nyuma ambako ulikuwa saa nyingine tabia yako ni mbaya, au ulikuwa unaenda kwa waganga. Kwa hiyo utajishangaa ukirudi nyuma. Ndio maana Biblia kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 15 nasema utakutana na upepo ambao wa udanganyifu uliokaa ndani yako. Kwa hiyo utajishangaa mazingira yako yakikwama. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utumishi unahitaji kuwa na mtu sahihi wa malezi. Ina maana hapa, lakini utasoma Ezekieli 22 ule mstari wa 30. Lakini pia utasoma Ezekieli inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma. Atakayetengeneza boma, ili kwamba Mungu anatafuta mtu. Kwa hiyo kama anatafuta mtu, ina maana ni kwamba na wewe kama ni miongoni mwa hao watu, ni kwamba unahitaji kusimama na kuwa vizuri ndani ya utumishi wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yangu ya simu 0753 697 281. 0753 697 281. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe tunakutukuza na tunakuamini Jehova. Jina lako lihimidiwe Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Peke yako wewe ni Mungu mtakatifu tunayekupenda. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeachilia katikati ya kanisa lako. Wewe ni Mungu ambaye hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tutawale, mwaminifu na kutumiliki. Wewe ni Jehova, wewe ni niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen.